Anamu msikilizaji, naamini kwamba ubuheri wa afya na unaendelea na majukumu ya kujenga taifa lako kama ilivyo kawaida. Na hii leo nataka nikujuze kuhusiana na viongozi maarufu duniani waliowahi kuwekewa sumu. Nami naitwa Jires Umela. Kwa mujibu wa tovuti ya shirika la habari la Uingereza BBC, wameandika orodha ya viongozi 6 maarufu waliowahi kuwekewa sumu duniani. Madai ya hivi karibuni nchini Tanzania kuhusu jaribio la kumwekea sumu kiongozi wa upinzani Tundu Lissu yamezua mijadala mikali na kuibua maswali kuhusu hatma ya viongozi wa upinzani duniani na hata wengine wa kisiasa. Chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema mnamo Julai 3 mwaka 2025 kilidai kupokea taarifa zilizodai kuwa mwenyekiti wake wa taifa Tundu Antipas Lissu kuna mpango wa kuwekewa sumu akiwa kizuizini. Taarifa hiyo ilimnukuu David Carter, kiongozi mwandamizi wa bunge la Ulaya, aliyedai kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, kwamba nina wasiwasi mkubwa kuhusu ripoti za kutisha za jaribio la kumtilia sumu kiongozi wa upinzani nchini Tanzania Tundu Lissu akiwa kizuizini. Serikali ya Tanzania kupitia kwa msemaji wake Gerson Msigwa ilikanusha taarifa hizo vikali, ikisema haijawahi kuwa na mpango wa kumwekea sumu mtu yeyote aliyepo gerezani wala haina mpango wa kufanya hivyo kwa mtu yeyote yule. Matukio ya watu maarufu ama wapinzani wanaopingana vikali na serikali kudaiwa kupewa sumu huvuta hisia za wengi. Hawa hapa ni watu 6 mashuhuri ambao wanadaiwa kupewa sumu kutokana na misimamo yao. Mtu wa kwanza ni Yasser Arafat. Huyu anatoka Palestina. Yasser Arafat, kiongozi wa kihistoria wa Palestina na mwenyekiti wa shirika la ukombozi wa Palestina PLO, alifariki dunia nchini Ufaransa mnamo Novemba 11 mwaka 2004 akiwa ana umri wa miaka 75. Kifo chake kilitokea baada ya kuugua ghafla kwa wiki kadhaa na kulazwa katika hospitali ya kijeshi ya Paris huko Paris. Ingawa rekodi rasmi za matibabu zilionyesha alifariki kutokana na kiharusi kilichotokana na shida ya damu, uvumi ulienea haraka kuwa alikuwa amepewa sumu. Baada ya kifo chake, familia yake na wengine walishinikiza uchunguzi zaidi. Mnamo mwaka 2012, sampuli kutoka kwenye mwili wake zilichukuliwa na kuchunguzwa na wataalam kutoka Uswisi, Ufaransa na Urusi. Ripoti ya Uswisi iliyopatikana na Al Jazeera ilionyesha viwango vya juu vya polonium 210 dutu ya mionzi katika sampuli hizo, ikipendekeza uwezekano wa sumu. Hata hivyo, matokeo hayakuwa ya uhakika na alipingwa na ripoti nyingine za kisayansi. Hakuna ushahidi thabiti uliowahi kupatikana kuthibitisha kuwa aliuawa kwa sumu, na Israeli imekanusha vikali kuhusika kwake. Kifo chake kinaendelea kuwa mada ya mjadala mkali na nadharia mbalimbali, na hadi leo ukweli kamili wa kifo chake umejaa utata. Mtu wa pili ni Alexei Navalny. Huyu anatoka Urusi. Alexei Navalny, mwanasiasa mashuhuri wa upinzani nchini Urusi na mkosoaji mkubwa wa utawala wa Rais Vladimir Putin, alidaiwa kupewa sumu ya Novichok mnamo Agosti 20 mwaka 2020, ambayo ni hatari kwa mfumo wa fahamu iliyotengenezwa enzi za zama za Sovieti. Alipoteza fahamu akiwa kwenye ndege kuelekea Moscow kutoka Tomsk, Urusi, na ndege hiyo ilibidi kutua kwa dharura huko Omsk ambapo alilazwa hospitalini akiwa katika hali mbaya. Baadaye alihamishiwa kwa matibabu nchini Ujerumani ambapo alikuwa hajajitambua bado, ili basi kusaidia kumwokoa. Ilithibitishwa na maabara 5 zilizoidhinishwa na shirika la kuzuia silaha za kemikali OPCW kuwa alikuwa na sumu ya Novichok mwilini. Tukio hili lilisababisha mshtuko mkubwa duniani na kulaaniwa vikali na mataifa ya Magharibi ambayo yalishutumu serikali ya Urusi kwa kuhusika moja kwa moja. Kremlin imekanusha vikali madai hayo ikiyaita ya kisiasa. Navalny alipata nafuu kiasi Septemba 7 mwaka 2020 na aliruhusiwa kutoka hospitalini Septemba 22 mwaka 2020. Licha ya hatari iliyokuwepo Navalny alirejea Urusi mnamo Januari 2021 ambapo alikamatwa mara moja na kufungwa jela kwa mashtaka ya ubadhirifu na kudharau mahakama, mashtaka ambayo yeye na wafuasi wake waliyaita ya kisiasa. Alifariki dunia mnamo Februari 16 mwaka 2024 akiwa gerezani chini ya mazingira yanayoendelea kuibua maswali na shutuma za kimataifa. Mtu mwingine mashuhuri duniani ni Viktor Yushchenko. Huyu anatoka Ukraine. Viktor Yushchenko, kiongozi wa upinzani na mgombea urais wa Ukraine, alipatiwa matibabu baada ya kubainika kuwa na dioxin, kemikali yenye sumu kali mwilini. Na hii ilikuwa ni wakati wa kampeni zake za uchaguzi mnamo mwaka 2004. Sumu hiyo ilisababisha mabadiliko makubwa na ya kutisha usoni mwake, akipata makovu na uvimbe pamoja na matatizo makubwa ya kiafya yanayoendelea. Yushchenko alikuwa mpinzani mkuu wa Viktor Yanukovych, mgombea aliyekuwa anaungwa mkono na Urusi katika uchaguzi uliokuwa na mvutano mkubwa. Madai ya sumu yaliibua kashfa kubwa na kuongeza mvutano wa kisiasa nchini Ukraine, huku baadhi ya madaktari wa Australia waliodaiwa kulazimishwa kuacha kazi zao baada ya kutilia shaka madai ya hospitali yao kuhusu sumu hiyo, jambo lililoleta utata zaidi. Licha ya uchunguzi kufanyika, suala hili halijatatuliwa kikamilifu na hakuna mtu aliyewahi kufunguliwa mashtaka kwa jaribio hilo la mauaji. Hata hivyo, Yushchenko alinusulika na hatimaye alishinda uchaguzi wa urais na alihudumu kama rais wa Ukraine kuanzia mwaka 2005 hadi 2010, huku kovu za sumu zikiendelea kuwa ukumbusho wa shambulio hilo. Mtu mwingine mashuhuri ambaye anatajwa kwamba aliwekewa sumu ni Alexander Litvinenko. Huyu anatoka Urusi. Alexander Litvinenko aliyekuwa afisa wa shirika la kijasusi la Urusi FSB na baadaye akawa mkosoaji mkubwa wa serikali ya Urusi, alifariki dunia nchini Uingereza mnamo Novemba 23 mwaka 2006. Kifo chake kilitokana na sumu kali ya polonium 210 na kumfanya kuwa mtu wa kwanza kuthibitishwa kufa kutokana na sumu hiyo. Litvinenko alikuwa amekimbilia Uingereza kutafuta hifadhi ya kisiasa mnamo mwaka 2021 na alikuwa akijihusisha na kuandika vitabu akifichua madai ya ufisadi na uhalifu ndani ya FSB, ikiwemo kudai kuwa FSB ilihusika katika milipuko ya majengo ya Moscow mnamo mwaka 1999. Kabla ya kifo chake, Litvinenko alitoa madai ya wazi akiwa hospitalini kwamba Rais Vladimir Putin alikuwa nyuma ya yeye kupewa sumu. Uingereza pia ilihusisha hilo, madai ambayo Urusi iliyakanusha vikali. Kifo chake kiliibua mvutano mkubwa wa kidiplomasia kati ya Uingereza na Urusi na kusababisha kufukuzwa kwa wanadiplomasia kutoka nchi zote mbili. Simulizi yake imekuwa madai ya filamu na vitabu vingi, ikisisitiza mazingira hatarishi wanaokabiliana nayo wakosoaji wa serikali nchini Urusi. Mtu mwingine ambaye ametajwa ni Khaled Mashal. Huyu ni kiongozi wa kundi la kisiasa la Hamas. Khaled Mashal, kiongozi mkuu wa kisiasa wa kundi la wanamgambo wa Palestina la Hamas, alinusurika jaribio la kuuawa kwa sumu mnamo Septemba 25, 1997 huko Jordan. Jaribio hilo lilifanywa na mawakala wawili wa Mossad, shirika la ujasusi la Israeli, ambao walimwagia sumu kwenye sikio lake. Lengo lilikuwa ni kumuua Mashal, ambaye alikuwa akiongoza operesheni za Hamas kutoka nje ya maeneo ya Palestina. Operesheni hiyo ya siri ilishindwa baada ya mawakala hao wa Israeli kukamatwa na polisi wa Jordan. Kukamatwa kwao kulisababisha mgogoro mkubwa wa kidiplomasia, na Mfalme Hussein wa Jordan alishinikiza Israeli kutoa dawa ya kuzuia sumu hiyo ili kuokoa maisha ya Mashal, akitishia kuvuruga uhusiano pia wa amani kati ya nchi hizo mbili. Hatimaye Israeli ililazimika kutoa dawa hiyo na kuachilia wafungwa kadhaa wa Kipalestina, ikiwemo mwanzilishi wa Hamas ambaye ni Sheikh Ahmed Yassin, kama sehemu ya makubaliano ya kuachia majasusi wake. Tukio hili lilionyesha mbinu za hatari za ujasusi na lilisababisha kumdhoofisha waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu wakati huo.
Mtu mwingine mashuhuri ambaye ameandikwa kwa mujibu wa tovuti ya BBC ni Kim Jong Nam, anatoka Korea Kaskazini. Kim Jong Nam, kaka wa kambo wa kiongozi wa sasa wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, aliuawa kikatili kwa sumu ya VX, kemikali ya mishipa ya fahamu iliyoainishwa kama silaha ya kemikali, katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kuala Lumpur, Malaysia, mnamo Februari 13 mwaka 2017. Alishambuliwa na wanawake wawili ambao walimwagia kemikali hiyo usoni mwake wakati akisubiri ndege. Kifo chake kilitokea haraka kutokana na ukali wa sumu hiyo ya VX. Uchunguzi uliofanywa na mamlaka Malaysia ulithibitisha kuwa shambulio hilo lilipangwa na serikali ya Korea Kaskazini, ingawa Pyongyang ilikanusha vikali kuhusika. Wanawake hao walidaiwa kuwa walidanganywa kufanya hivyo, wakiamini walikuwa wakishiriki katika onyesho la vichekesho. Walikamatwa na kufunguliwa mashtaka, ingawa baadaye mmoja wao aliachiwa na mwingine alipewa kifungo kifupi. Kifo cha Kim Jong Nam, ambaye alikuwa amejikita katika maisha ya uhamishoni na kukosoa familia yake ya kitawala, kilibua mshtuko wa kimataifa na kuangazia ukatili wa mbinu za siri zilizotumiwa na serikali ya Korea Kaskazini dhidi ya wale wanaowaona kama ni tishio. Msikilizaji na mtazamaji, mimi naishia hapo kwa hiyo orodha kama ambavyo imeandikwa na shirika la habari la Uingereza BBC. Sasa wewe unaweza ukaniongezea orodha ya watu wengine ambao unawafahamu, ambao umewahi kusikia kwamba walifariki kutokana na kuwekewa sumu. Anaweza kawa ni jirani yako au kama ni mtu mashuhuri pia unaweza kuniandikia kwenye eneo la kutolea maoni hapo, na mambo yote yatakwenda vizuri zaidi.